Au mahala popote wanatakiwa kuheshimiwa na kutambuliwa kwamba wapo. Hapa mbele yetu kuna shekhe wetu, mwalimu wetu, mwanaharakati wa Kiislamu, Sheikh Muhammad Isa. Mwenyezi Mungu arefushe kubakia kwake. Kwa hivyo mfahamu kuwa yupo na bila ya shaka atasimama akusalimieni kwa sababu ndiyo nidhamu. Lakini kuna al-Ustadh al-Kamil wal akh al-Fadhil Sheikh Faraji, yeye kwenu ni maarufu na maalufu, mmemjua na mnamjua, naye yupo. Tunashukuru kwa kuwa yupo na Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Jambo la pili na lenyewe fupi ni kwamba kupitia Ijumaa hii ya leo na kwa sababu ya simu ambazo nimepigiwa simu karibu nchi nzima na kutoka nje ya nchi, simu zenye sura mbili, mimi nahitaji sura moja ya simu hizo, na ndio nawajibu wenye sura hizo hapa. Ndugu Waislamu, mimi nina mambo manne Mwenyezi Mungu amenipa mpaka sasa. La kwanza, kanipa umri, kwa sababu kuna wengine wamefariki kabla ya kufika umri wangu. Mimi nimevuka miaka 50. Hivi ninavyoongea hapa nimeshakaa kwenye hii dunia nusu karne. Sasa hivi nina miaka 54. Najua karibu nitakufa. Kwa taarifa iliyoelezwa kwetu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Umri wetu sisi ni kati ya miaka 60 na 70. Sasa ukifika 54 unatakiwa kama ni usaluni uanze kutiatia maji kidogo kwenye nywele. Tunakaribia, tunakokwenda si mbali tena kuliko tunakotoka. La kwanza Allah kanipa hilo, alhamdulillah. Kuna wengine hawakufika umri kama huu. Najua kwa baadhi ya wengine hapa mimi ni kama mjukuu wao, lakini mimi nashukuru nilichopewa. Ile miaka 54 si midogo, nashukuru sana. La pili nililopewa na Mola wangu ni akili. Najijua kama mimi akili ninazo. Sasa nawaachia wanaonijua watazibagua, ni nyingi, ndogo, nzuri, mbaya, ni kazi yao. Ila najua nina akili. Najua kwa sababu gani? Bali insanu ala nafsihi basira, na mimi basiri, najua nina akili au sina. Nashukuru nazo akili. Jambo la tatu, nina uzoefu kidogo na hii dunia. Ukiishi mahala miaka 50 hui mgeni tena, wewe ni mwenyeji. Kwa hiyo miongoni mwa wenyeji wa hii dunia na mie nimo, maana nishakaa miaka 50 na kitu. Kwa miaka 50 nina uzoefu wa baadhi ya mambo sana, na kwa bahati nakutana na watu wa kada zote nchi hii, na pia nimebahatika kusafiri safiri sehemu nyingi ya dunia hii, na kusafiri ni kusoma. Ukisafiri unajifunza. Nina uzoefu wa hii dunia kiasi. La nne, ninacho kijimaarifa kidogo Mungu kanipa, kijielimu. Mimi sina elimu, ninacho kijielimu. Wenye elimu wako hapa wanakusikilizeni. Kina Sheikh Mohamed Isa, kina Sheikh Faraji hawa, kina Sheikh Abasi, hawa wana elimu inajaa huu msikiti. Mimi ninacho kijielimu, naogopa kusema sina kabisa. Kwa sababu unatakiwa ukipewa kidogo ushukuru, na ukiweza kushukuru kidogo utashukuru hata kingi. Lakini dalili yangu ni hivi, najua mliokaa mbele yangu nyote kama mtatumwa, e bana, mpita mitaani katukusanyie watu wajinga ambao hawajui chochote utuletee hapa, na mimi utanibeba, utanichukua kweli? Useme Sheikh Othmani twende bana, wewe katika wajinga mnaitwa huko. Sheikh Hafidh utanibeba? Kwa kuwa huwezi kunibeba, ninacho nilichopewa amenipa Mola wangu, na hata kiwe si cha kikadhi, si cha falsafa, amenipa Mola wangu weledi wa kumwabudu. Naweza kumwabudu Allah anavyotakiwa kuabudiwa. Tafsiri yake ni hivi, kila utakaloliona nafanya kwenye ibada na dalili. Yaani nafanya hili kwa dalili hii. Na ni muhimu sana hata usiwe shekhe uwe unajua ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa hayo ni manne. Na umri umevuka miaka 50, halafu nina uzoefu na dunia, halafu nazo akili, halafu na kijielimu. Haya manne haya Yananitosha kupima mambo, hili linatakiwa na hili halitakiwi. Haya manne haya. Sasa zile simu za dunia kupigiwa, leo najibu simu moja tu nikiwaambia, mimi siwezi kujaribu hata kwa kubahatisha kuichezea, kuishusha, kuibughudhi heshima ya Mheshimiwa Mufti kabisa. Siwezi, sio kufanya, siwezi kujaribu kabisa. Najua kwa zile akili zangu ndogo, najua kwa kile kielimu kidogo, najua nafasi ya mufti. Na kwa bahati nzuri mufti, ikiwa sitoaminiwa mimi, basi muaminini Mungu alofanya nikasema haya. Mufti nampenda, namheshimu, namkiri hasa, namkiri mbele yake, namkiri hata akiwa hayupo, namheshimu mbele yake na akiwa hayupo. Haya na wajibu wale wenye simu moja kati ya mbili. Sheikh Othman, tumesikia bana umemvunjia heshima mufti nchi nzima hii. Sijawahi, sio kuamua, hata kujaribu kabisa. Sasa mliokuwa na maneno yale, baada ya Jumanne nendeni mkapumzike, maana nishawajibu. Nimewajibu hivi, siwezi kuvunja heshima ya mufti kabisa, kwa sababu mimi naijua nafasi yake. Mimi nimesomeshwa Kitabu al-Fatawa, najua mufti ni nini kisheria, hadhi yake ni ipi, najua. Sasa kuna watu mpaka leo wameshaka, vipi yameendaje yale mambo kule? Naulizwa mimi, yameenda vipi mambo kule, umeshafanya? La, mimi siwezi vunja heshima yake kwa sababu namheshimu. Jibu lenu ni hilo. Mkinielewa alhamdulillah, msiponielewa kalaleni, maana sina jibu jingine, ndio hili. Sina jibu jingine, mnaweza mkapumzika tu, jingine sina.
Ndugu zangu, mimi sina maneno, nilikuwa nikusalimieni kama walivyoomba mashekhe hapa, lakini nikukumbusheni tu ile aliyozungumza Shekhe la hija. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu yangu 54 hapo, baraka na kuvuta vuta hivyo. Mimi nishafika pale alikuanzia Mtume. Amaru ummati ma baina 60 wa 70. Umri wa umati wangu ni baina ya 60 na 70. Sasa mimi mwaka huu ndio 60 kabisa. Yaani 60. Kwa hiyo nimeanza sana. Unaona nashika shika mkononi tasbihi kila wakati, astaghfirullah. Maana kama ni ile tiketi tayari ipo mkononi. Sasa sijui safari lini. Kwa hiyo kujiandaa kuzidi hapo unapoenda 50, 60 kwenda pale, basi shusha pressure. Haya ya dunia yawekeweke pembeni. Wale mambo waliyosema shekhe tuyachague. Katika hayo nenda hija. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kama 60 nishaenda hija. Nishaenda hija, alhamdulillah rabbil alamin. Na hilo ndilo ambalo tunalo mbele yetu la hija. Allah anasema lillahi ala nas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Lillahi ala nas ni wajibu, yani hakuna katika mambo ambayo maulama wamekubaliana ukilipinga wa wakafiri ni hili la hija. Allah ameweka wajibu kwa watu kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, lakini kaweka njia ya wepesi, man istataa ilayhi sabila, yule ambaye ataweza njia hiyo kuiendea. Qala Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, al-istitaa huna azadu wal baghir. Abdullah ibn Abbas mufassir wa Qur'ani, Ibn Ammi Rasulillah, Allah amridhie yeye na baba yake Abbas, anasema man istataa ilayhi sabila, al-istitaa iliyozungumzwa hapa sio umilionea. Azadu ni mahitaji ya chakula au ya safari, mahitaji ya chakula, walbaghir na safari, yani gharama za hija zile. Basi weka kibubu Muislamu, kuanzia leo weka kibubu. Ukienda hija utakutana na wa Malaysia, wa Indonesia kwa mamilioni. Mimi nilipokuwa Malaysia 2019 niliuliza, nyinyi kwa nini mko wengi hija? Wakaniambia, shekhe, sisi mtoto akizaliwa ile siku ya hakika ya mtoto kibubu chake kinafunguliwa kwa ajili ya hija. Yaani mzazi anaweka kibubu kwamba hii takuwa namwekea mwanangu kwa ajili ya hija. Akifariki yuko anairithi kibubu hicho. Mtoto mwenyewe akishakuwa na umri wa kujiwekea yeye mwenyewe tena anajaziliza tu, utashangaa katoto kapata umri huu kako hija wallahi tena na baba yake na mama yake, katoto ka umri huu.
Sisi balozi wa Tanzania Saudi Arabia alikuwa anatuambia tulipokwenda, tuna nafasi 5,000 Tanzania za mahujaji, lakini tukienda sana elfu hizi
30,000
mbili.
Nafasi
Nafasi 30,000 tukienda sana ni 2,000 3,000. Nafasi zetu zinachukuliwa, kota inaitwa ile, inachukuliwa na nchi nyingine, wanapewa wale India mpaka wanapiga kura. Unaona hii beti hii ya kwenye TV hii, India hufika, hata Indonesia, hata Malaysia hufika siku ya kufanywa beti ya kwenda hija. Yaani umejiandikisha, jina lako liko pale linazungushwa, ikitoka namba ndio inasomwa Mohamed Isa, uko uliko, takbir, na mimi nimepata nafasi ya hija, huku beti za mipira tu na kamari, si ndio hizo hizo. Wenzetu wanapigana kura nani aende hija, maanake nafasi zao zimetosha, waliokuwa wana vibubu vya kwenda hija zimetimia, wako wengi, nani aende? Inabidi ipigwe kura nani aende. Sisi huku tunawahimiza mashehe, tunahimiza jamani, nendeni, nendeni. Kwa hiyo ndugu zangu, hija hiyo hapo. Kama hujajaliwa usisubiri ujaliwe, chagua kama alivyosema Sheikh, weka kibubu kwamba mimi naanza kibubu changu kwa ajili ya hija. Allah akinijalia miaka miwili, mitatu, minne, mitano, hata ukifariki hija huhijiwa, warithi watakwenda kukuhijia na utaikuta huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, nisirefushe maneno. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana nas'aluka fi hadhihi sa'ati almubaraka wa fi yawmi aljum'ati almubaraka. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna qad amadna aydina ilayk wa anta la tarudda ya rabbal alamin ibadaka. Qulta fi kitabika ud'uni astajib lakum wa nahnu ya rabbal alamin, نحن يا رب العالمين نتوكل عليك ونتوسل عليك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع فينا مريضا، اللهم لا تدع فينا يا رب الراحمين محروما. من كان فينا رزقه عسير فيسره، ورزقه بعيد فقربه، رزقه حرام فطهره. اللهم اشف أمراضنا وارحم أمواتنا، اللهم يسر أسفارنا، اللهم بلغنا مما يرضيك أعمالنا، اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم نسألك يا رب العالمين وارزقنا قبل موتنا توبة نصوحة، وعند موتنا شهادة الحق، وبعد موتنا جنة ونعيما. اللهم ادخل في قبور آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا النور يا رب العالمين. اللهم انقذهم من ضيق اللحود إلى ساتها، اللهم انقلهم من ضيق اللحود إلى ساتها، وادخل في قبورهم الفصحى والبشهة والولدان والحور يا رب العالمين. اللهم إن كان معذبين فيسر عذابهم، اللهم انقذهم من عذاب القبر. اللهم نسألك يا رب العالمين من كل مشارق الأرض ومغاربها، من كان يؤمن بالله وبنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ثبته بقوله في إيمانه. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم يا رب العالمين من اليهود الغاصبين الذين يهدمون بيوتك يا رب العالمين وبيوت إخواننا. اللهم يدمرون المدن، اللهم يقتلون النساء والولدان والشيوخ يا رب العالمين، وما لهم من ينصرهم إلا أنت يا رب العالمين. اللهم قد نصرت موسى عن فرعون، ونصرت أيوب إن كان مريضا. اللهم إنك نصرت أصحاب نبيك ونبيك يوم الخندق. اللهم نصرت يا رب العالمين كل من نصرت من الأنبياء، ونصرت عبدك إبراهيم عن النار وقلت يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. اللهم اجعل بلدا فلسطين أن يكون باردا وسلاما ما كان الذين يهودون من اليهود. اللهم عليك بمن يعاهدهم، عليك بمن عاودهم، عليك بمن ناصرهم. اللهم يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.